Ile 16. Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 hadi wa 26. Unaweza kufika hata 28. Matendo ya Mitume 16. Kama umefika sema amina. Matendo ya Mitume 16 25 hadi 28. Kama umefika sema amina. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Unajua walikuwa wanawasikiliza, yani tafsiri nyepesi, hawa majamaa wamechanganikiwa. Hawa watu wamechanganikiwa. Hata wako ndani ya gereza bado wanamsifu Mungu wao. Huyo Mungu wao hajawajibu. Walipokuwa kwenye baraza la wazee, huyo Mungu wao hakuwatetea. Lakini hata walipokuja ndani ya gereza, hawa majamani watu wa namna gani? Haleluya. Lakini Paulo na Sila bado walikiri, walisema wewe Mungu pokea sifa. Hata tukiwa gerezani wewe unabaki kuwa Mungu. Hata kama tuko tumefungwa na minyororo bado utabaki kuwa Mungu. Maandiko yanasema Paulo na Sila waliendelea kukiri utukufu wa Bwana, waliendelea kukiri kumtukuza Bwana hata wakiwa gerezani. Unasema mtumishi Beni unaongea nini? Kawaida ya mtu yeyote anayejua nguvu ya Mungu, hata kama atawekwa ndani ya gereza, hata kama atapitia hiyo changamoto, wakati mwingine wamefunga na hiyo milango, wanasema Jumatatu utaandikiwa hiyo barua. Hata kama ameambiwa hiyo biashara haitawezekana tena, bado anasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pokea utukufu na heshima. Unasema mtumishi Beni unaongea nini? Paulo na Sila wanafika mahali wanasema wewe ni Mungu, wanasema utukuzwe Bwana. Haijalishi tuko kwenye magereza, lakini tunamjua Bwana wa mabwana anaweza akatutoa kwenye haya magereza. Tunamjua Bwana wa mabwana atatetea maisha yetu. Tunamjua Bwana wa mabwana yuko tayari kupigana upande wetu, na kwa sababu hiyo hatuogopi haya magereza, kwani yuko Bwana wa mabwana, yuko Bwana aliye ngome. Oh, yeye ni ngome imara, kila aliyeenda kwake lazima awe salama. Naongea na mtu hapa asubuhi ya leo, inawezekana ndoa yako iko kwenye magereza, wewe mtukuze Bwana.